Mfumo wa nguvu za kiume umebebwa na sehemu kuu nne katika mwili wa mwanaume. Umebebwa na mishipa ya damu, umebebwa na mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye uume, imebebwa na ubongo wenyewe au saikolojia kwa ujumla. Mfumo huu wa nguvu za kiume umebebwa pia na homoni mbalimbali katika mwili wa mwanaume, hasa homoni ya testosterone. Sasa ili uweze kutatua matatizo ya nguvu za kiume, uwe unawahi kumwaga, unashindwa kurudia, unakosa hamu, maumbile yanalegea katikati ya tendo la ndoa, au unamwaga hata kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa, au maumbile hayasimami kabisa, ni kwanza uzingatie vyakula unavyokula, ambapo hapa kuna kutumia matunda, mboga mboga za majani na kufanya kuepukana na vile vitu ambavyo vinaweza vikaendelea kuathiri nguvu zako za kiume, ambapo kwanza ni kuepuka kunywa pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, kufanya masturbation, kuangalia video za ngono. Kingine ni uzingatie kufanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Hapa kuna kufanya mazoezi ya Kegel, mazoezi ya mwili mzima, mfano kupiga push up, kuruka kamba, kutembea, kuogelea, kukimbia. Haya ni mazoezi ambayo ni muhimu kwa sababu yanaongeza mzunguko wa damu mwili mzima. Kingine ni upate muda mwingi wa kupumzika, kwa sababu unapoupa mwili muda mwingi wa kupumzika, seli zinajilipea, homoni ya testosterone inazalishwa kwa wingi, lakini pia utulivu wa ubongo unakuwa ni mkubwa, hali ambayo ina support uwezo wa nguvu zako za kiume kuimarika. Alafu jambo lingine ni ujue namna ya kukabiliana na matatizo ya kisaikolojia. Ondoa hofu, uoga, wasiwasi. Hii ndo tiba bora ya nguvu zako za kiume. Na ukiona inashindikana kabisa, manake hapa unatakiwa utumie tiba lishe ambayo hii inakwenda kujenga mfumo wako kuanzia ndani. Kwa sababu tiba lishe zilizo contain madini ya zinc, magnesium, vitamini B, vitamini D, selenium, hivi vyote vikienda kusaidia katika kuboresha ile misingi, matokeo ni lazima yatokee.